Hapa naomba tukutane hoteli saa 5 asubuhi. Huo umeshafika. Usipokuja nitaanza kukichafua kwa huyo mwanaume wako.
Nenda wapi?
Naenda bafuni kuoga.
Tangulia nakuja tuoge wote.
Yeah. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, siri ya huba, love and pain. Huba, huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo uone ninayo yapitia.
To be honest, kazi uliyofanya imenifurahisha sana. Na leo lazima nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Inaonekana unampenda yule mwanamke bosi.
Nilianza naye kimasihara tu, lakini mwisho wa siku nikajikuta jeuri yangu inafika mwisho. Nikajikuta nampenda sana yule mwanamke, ila sikuwahi kumuonesha kama nampenda.
Sasa leo umepanga kumfanyia nini?
Sasa ya kuhusu wewe, kazi yako umeshafanya, umemaliza, au mengine niachie mimi. Cha kufanya, ngoja mimi niweke mambo yangu sawa. Kuanzia tarehe 1 nitakuajiri kwenye kampuni yangu, usimamie kila kitu changu.
Hiyo ndio ndoto yangu kubwa bosi. Nitafurahi sana kama utanifanyia hivyo.
Sawa, wewe unaweza kwenda, ngoja mimi nimsubirie mwanamke aje.
Sawa, uwe na siku njema.
Shukrani.
Damaria, hivi upo serious kabisa unaenda hospitali kutoa hiyo mimba?
Inanibidi nifanye hivyo mdogo wangu. Sasa hivi sina kazi au sina mwanaume anaeleweka kulea hii mimba.
Mimi naogopa dada, kutoa mimba kunaweza kukusababishia matatizo mengi. Kumbuka tupo wawili tu kwenye familia yetu.
Usijali mdogo wangu, hata hivyo mimba yenyewe ni changa. Ingekuwa hata miezi 5 hapo tungeongea mambo mengine.
Da, kwani Rakia amekataa kuilea?
Anakia hajakataa, ila mimi ninavyomuona hana uwezo wa kulea hiyo mimba.
Ungemshirikisha kwanza, alafu ndo ungejua kama anaweza au hawezi.
Mdogo wangu, RK sasa hivi hana kazi, ana majukumu, familia inamgoja, mamake anamgoja, na pia ana mwanamke nyumbani kwake. Nimpe tena huu mzigo? Haitawezekana.
Baby, natoka mara moja naenda kumsalimia mama.
Sasa hicho ndio kitu ambacho ulikuwa unaogopa kuniambia.
Amna, si unajua sijakuzoea bado.
Okay. Ukienda msalimie mama eh?
Sawa. Tuongee basi nivae viatu.
Okay.
Upendo malizia, maana mabaya yako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi, nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Siri ya uba, siri, ni siri ya uba, ai siri ya, ni siri ya uba, ni siri, ni siri ya uba. Mwenzako sina tamaa, ukweli nakupenda sana, ila nachunga hisia, uende unapopapenda.
Karibu. Agiza chochote unachotaka nitakununulia leo.
Naomba tuzungumze kwanza. Sihitaji kuagiza chochote. Hapa nimekuja kukusikiliza tu.
Sawa. Sasa lengo la mimi kufanya yote unayoyaona nayafanya, tafasiri yake ni kwamba nakupenda na siwezi kuridhika nione mtu anakuchukua tu.
Benson, kwani una shida gani? Na kwa nini unanifuatilia kiasi hiki?
Aisha, nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Hakuna mwanamke niliyewahi kumwelewa kama ninavyokuelewa wewe.
Kwa upande wangu mimi, mapenzi yalishaisha. Siwezi tena kuwa na wewe. Alafu isitoshe, mimi tayari nishakuwa mali ya mtu mwingine.
Sasa sikia nikwambie, mimi kubembeleza sana aga siwezi. Wewe unajifanya unampenda sana mtu wako. Sasa nachokitaka kutoka kwako ni mapenzi tu basi. Hapo nadhani umenielewa sasa.
Benson, wewe ndo mtu uliyefanya mimi kuivunja ndoa yangu. Isitoshe saizi bado unaendelea kunifuatilia. Kwani huwezi kutafuta mwanamke mwingine?
Kama ingekuwa rahisi kuipata dhahabu, basi kila mtu angekuwa tajiri. Mapenzi yako ni kama dhahabu ambayo siwezi kuipata kirahisi. Ndio wanaweka kwa wengi, lakini mimi nimekuchagua wewe. Huwezi kulazimisha na mwanamke ambaye sina hisia naye.
Mimi sikupendi sasa.
Tusiaibishane. Usinipendi, haina haja sana. Masala ya kupenda ilikuwa zamani. Uja kufanya nipe mapenzi tu, alafu nitakuacha endelee na mtu wako. Sitakusumbua kabisa.
Siwezi kufanya hiyo mistake, Benson. Ilikuwa zamani, lakini sio sasa.
Utaendelea kuteseka kwenye mahusiano yako mpaka ujute kuja duniani. Wewe hutaki kunielewa? Na leo naenda kumwambia mwanaume wako kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na shemeji yako. Na kama hutaki nimwambie, kisha jioni tukutane lounge. Uwe na wakati mwema.
Oya, uko wapi mwanangu?
Nipo nyumbani hapa.
Da, mwanangu, hiki kitu kimenishinda kuvumilia ise. Huwezi amini, nimemwona mtu wako anaenda hotelini na yule jamaa niliyokuambia anaitwa Benson.
Ameenda hoteli?
Eh, hiyo hoteli inaitwa hoteli ya Marathi kama ushawahi kuisikia.
Naijua hiyo hoteli.
Basi ndo ako hapo.
Sawa, nakuja saizi.
Sijawaona, nimetafuta kote.
Ah, walikuwa hapo hapo nilipokuelekeza bana.
Sijawaona sasa mimi.
Basi kama wapo hapo watakuwa wameenda kunyanduana loji hao.
Afu wewe unaonekana ni muongo mwanangu, afu unazingua kinoma yani.
Kaka, mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli mzee. Kama uniamini ngoja nikutumie ushahidi WhatsApp.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye mapenzi.